Ndekisha Divine ni miongoni mwa wanawake waliopata matatizo ya fistula baada ya kupigwa risasi kiunoni na kuharibu kibofu cha mkojo wakati wa mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, kijijini kwake. Hivi sasa anajiandaa kuingia katika chumba cha upasuaji ili aweze kupata tiba na kurejea katika afya yake ya zamani kikamilifu. Heal Africa ni moja ya hospitali ambazo zimekuwa zikisaidia watu waliojeruhiwa, kubakwa na kupata ajali mbalimbali wakati wa vita, ikiwa pamoja na fistula. Kwa sasa wanapatiwa matibabu ya bure kama njia moja ya kusaidia jamii, hasa wanawake na wasichana kufanyiwa upasuaji.
Tumekuwa tukileta matibabu kwa huyo mama ambaye alipatwa na shida ya mfuko wa mkoyo ambao ulipasuka kwa risasi. Alipigwa risasi ngambo za Masisi. Sasa hiyo risasi ikapita mwilini mwake na ikapasua mfuko wa mkoyo. Na sasa alielekezwa mahali hapo, na ni hapo tumemtibia leo, tumefunga hiyo fistula na sasa atakuwa na uwezo wa kukojoa tena, atarudi mama, atarudi mtu mzima.
Justin Lucy anasema kwa sasa wamekuwa na mradi wa kutoa tiba bila malipo kwa wanawake na wasichana wanaoandamwa na fistula katika mikoa mbalimbali kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nguvu ya mama kufanya tu ni kujifikisha, ni kufika hapa, au kama iko vijijini kule akatuita, tutasaidia namna ya kumleta, kumsafirisha afike hapa. Na akafika hapa atatunzwa kwa bure. Matunzo haiko ya kulipa, matunzo ni ya bure bure kabisa, bure. Hakuna hata ile moya, hata franga moya ambayo mama atalipa.
Wanawake wengine wanaishi na fistula kutokana na ukosefu wa pesa, hasa wale wa vijijini. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa ni taifa ambalo wanawake wa vijijini wanapitia hali ngumu, hasa wakati wa kujifungua, kwa sababu ya vituo vya afya vingi havina ubora na wafanyakazi wake wakiwa hawana ujuzi mkubwa. Tatizo jingine kuu ni usafiri na ukosefu wa barabara. Mirimo Janete alipatwa na fistula kijijini kwake wilayani Walikale, lakini kwa sasa amepona baada ya kupatiwa tiba katika hospitali ya Heal Africa mjini Goma.
Nilikuwa nakunywa maji mikoyo inatoka, sijui kama nini ilikuwa naacha natoka na nani mavi ilikuwa natoka. Sasa nikifika hapa wakinitunza, kunitunza najisikia vizuri na nimepona.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio kila hospitali ina uwezo wa kuwatibu wanawake wanaoandamwa na fistula, kwani ina ujuzi wake, asema Daktari Justin, mtaalamu wa fistula.
Mua hiyo, kwani fistula ni shida kubwa, shida kubwa sana. Mama ambaye amepatwa na fistula ni mama ambaye analinganishwa na huyo mtu amekufa kabisa, amekufa lakini akitembea. Sasa wamama wengi sana, wengi sana wamepatwa na hiyo shida humu nchini mwetu, na hakuna watu ama hospitali nyingi ambazo zinaweza kuwasaidia.
Fistula ni ugonjwa ambao unaandama hasa wanawake, huku wakishindwa kujizuia kukojoa. Oser Malivika, Sauti ya Amerika.